Wale watu wa ukabila, yule mtu kumbafu yule, ule mtu Gachietha, sijui anaitwa nini huyo, huyo mtu wa pepo chafu ya ukabila na chuki na kugawanya watu, ati yeye anajaribu kutoa mawaidha kwa watu wa Nyanza. Wewe mtu ambaye huna mbele wala nyuma, unatoa mawaidha kwa nani? Kwanza wewe ni mtu ovyo, mtu mwizi. Mimi nawauliza, huyo mtu alikuwa amepelekwa kotini na Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuiba mali ya wananchi. Nikampatia nafasi, akaenda kwa wakulima wa kahawa, akaenda huko akawaibia, ati walipe shilingi 3 kila kilo kwa kampuni yake. Akaenda huko ati anapigana na mambo ya pombe, akafika huko akakuwa extortionist, anaambia wafanyabiashara wampatie pesa. Ametoka huko ameenda mpaka akaibia ndugu yake, watoto wake, watoto wa ndugu yake mayatima, wajane wa ndugu yake, wanawaibia mali yao na anawatisha. Mimi nauliza, mtu kama huyo anaweza kutoa mawaidha kwa mtu yeyote? Anaweza kutoa mawaidha kwa mtu yeyote? My friend, you have no moral authority to advise anybody on anything in whatever matter. Wewe ni mtu bure, upotee ukienda ukiendanga, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio mimi nawaambia, we do not have an opposition in Kenya. Wale watu ni bure sana. Their past is a scandal. Their present is a fraud. Their future is empty, is hollow and is sterile. Hawana mbele wala nyuma. This is an opposition that is an opposition about nothing, an alternative to nothing. Nyinyi mnanielewa watu wa Sori?